Hizi ndugu mtazamaji wa chaneli yangu inaitwa Julius.com. Mbele yako mimi ni mtangazaji na ni mwandishi wa habari. Niko hapa leo kukuletea mwimbaji mzuri kabisa, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anajulikana kwa jina la Morris Michael. Na hapa ndipo nyumbani kwake nakutana na Morris. Morris, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina ndugu yangu.
Habari ya uzima?
Ah, tunashukuru Mungu kabisa.
Hongera bwana mtumishi. Naona huko.
Ah, asante. Hatupo ndugu yangu.
Nimekuja hapa leo nataka unipe mawili matatu kuhusu huduma yako.
Ndio, ndio.
Labda nijitambulishe majina yangu, mimi naitwa Julius Mgoli, ni mwandishi wa habari na ni mtangazaji.
Ndio.
Nimekuja hapa nataka tuhojiane ili nijue huduma yako, unaendeleaje, ulitoka wapi, changamoto gani ambazo unakutana nazo. Naomba ushirikiano wako. Ya kwanza naomba ujitambulishe kwa watazamaji wangu wanaokutazama wakati huu. Majina yako, unaitwa nani na pia unatoka wapi?
Okay.
Ya karibu.
Jina langu naitwa Morris Michael. Natokea Kinondoni ila kwa sasa ni mkazi wa Chanika, ndipo ninapoishi makazi yangu.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia anaitwa Morris, amejitambulisha mwenyewe. Morris, wewe ni nani? Tumeshajua kwamba wewe ni Morris tu, lakini Morris yupi? Anafanya nini hapa duniani?
Duniani.
Yeah.
Ya, hapa duniani ninachokifanya kwanza kabisa nafahamika, wanaonijua Morris kama Morris.
Yeah.
Mimi ni mwimbaji na wa nyimbo za Injili, ndio nashughulika.
Safi sana, hongera sana, hongera, hongera, hongera Mr. Morris. Mimi hapa nina wakati nakuja nilikuwa nipo kwenye gari yangu nikiwa najaribu kusikiliza tu wimbo wako ambao unaitwa Dunia Mapito. Unaweza ukaniambia huu wimbo Dunia Mapito, ulifikiria nini hadi ukaandika wimbo ambao unaitwa Dunia Mapito? Kwa sababu of course ni wimbo ambao unagusa maisha ya watu. Ni wimbo ambao unafanya watu wanabadilika.
Ndio, ndio.
Yaani nilikuwa na watu kwenye gari tunasikiliza ule wimbo na kuna shangaa watu yani wanaanza, mwingine alikuwa analia. Ulifikiria nini kutunga wimbo mzuri kama ule pale?
Kwanza kabisa Mr. Julius Mgoli, nilikutana na changamoto nyingi sana kwenye maisha yangu.
Yes. Mm.
Alafu na pia kila nilipoangalia ulimwengu wa sasa nakutana na mazingira ambayo ni mazito sana.
Yes.
Watu wanakufa, tumewazika wenzetu wakina Marehemu Kanumba, tumewazika maraisi wakina Nyerere.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba nikiangalia dunia tunazidi kupukutika, nikagundua kumbe dunia ni mapito. Yaani binadamu tusirizike na hii dunia. Dunia kumbe ni mapito. Kwa hiyo nikajikuta nimeamua nitunge wimbo huu kutokana nikiangalia na mazingira tulionayo.
Okay, fine. Kuna waimbaji wengi wa Injili na hata muziki mwingine wa dunia wa Bongo Flava wanapotunga wimbo unao, maana wimbo wako wewe ni kama umeweka kitu fulani ambacho ni kama dalili za kifo. Sasa wengi huwa wanatunga nyimbo kama hizo alafu wanakufa. Vipi kwako wakati unaandika wimbo kama huo kufikiria kufa?
Kufa nilifikiria kwa sababu hii dunia ni mapito, kwamba kila mtu atapita. Ndio maana hata mimi hapa nilipo Julius, lazima nitauonja umauti.
Yeah.
Hakuna naishi milele ndugu yangu.
Utakufa lini?
Kwa tarehe ya kufa anayejua ni aliye juu peke yake.
Ndugu mtazamaji, nipo na mwimbaji hapa live kabisa kutoka kwenye channel yangu ya Julius.com. Unaweza ukaendelea kunifuatilia YouTube, napatikana kwa jina la Julius Mgoli, lakini pia Instagram ninapatikana kwa Julius Mgoli. Akaunti nyingine ya Facebook nipo napatikana kwa jina la Julius Mgoli. Utakuwa unafuatilia matangazo haya moja kwa moja ukiwa nyumbani kwako. Labda nikurejeshe.